Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi ya wiki ya pili ya Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile 48 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 17 mstari wa 10 hadi ule wa 13. Baada ya kuyasoma masomo hayo yote mawili, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii ambayo neno hili la uzima linatoka katika mwinjili Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 3. Na neno hili linasema hivi: kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Watu waliishi roho hii na matumaini haya, ingawa hawakujua ni lini itakuwa kweli. Kwa kufafanua ukweli huu, Yesu anaenda mbali zaidi na kusema, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Mwinjili Mathayo ile sura 17 mstari wa 12. Huyu waliyemtenda kama walivyotaka ni Yohane Mbatizaji ambaye alikatwa kichwa siku ya sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa Herode. Habari hii tunaisoma Mwinjili Marko ile sura ya 6 mstari wa 21 hadi ule wa 29. Mauti yanamfika Yohane Mbatizaji kwa kusimamia kweli na haki. Yohane Mbatizaji alimkemea mfalme Herode kwa tendo baya la kumchukua mke wa ndugu yake Filipo, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Mwinjili Marko ile sura 6 mstari wa 17 hadi wa 18. Kifo cha Yohane Mbatizaji kinaashiria pia kifo cha Yesu Kristo. Yesu analiona hilo katika maisha yake. Kwetu ni ushuhuda wa maisha kwamba tunaposimama katika kweli na haki, maisha hayo yatatugharimu. Hata kama tutakufa kwa kuishi ushuhuda huu, tutaishi na Kristo milele, kwa sababu yeye ndiye kielelezo halisi cha maisha yetu. Huyu ndiye Masia tunayemsubiri. Tunapomsubiri Masia wetu kwa hamasa hii kubwa na matumaini, yatupasa pia kutambua mapaswa yetu katika ufuasi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote ile sura 3 mstari wa 3. Tusali. E Yesu wetu, wapaswa kutukuzwa na kuhimidiwa milele. Kwako ipo njia, kweli na uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.